Nanyi mtawakanyaga waovu. Haleluya! Mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Kwa hiyo nyayo zetu sisi haziibwi, ni nyayo za kukanyagia waovu. Sasa wanataka kukomboa nyayo, wapeleke wapi? Ndio maana wanahangaika sana nyayo, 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 kwa sababu wanaogopa sana nyayo. Amen. Chini ya nyayo za miguu yenu. Na unajua kitu kinachokuwa chini ya nyayo za miguu yako, maanake umekimiliki kabisa. Amen. Asema Bwana wa majeshi, asema katika siku ile. Neno siku ile limejirudia mara hizi. Sasa mnaweza kuunganisha na Wathesalonike kuhusu siku ile mara ngapi? Mara tatu. Siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hiyo ni Bwana asema hivi. Lakini sasa ili uijue hiyo siku unganishwe nayo, ikumbuke torati ya Musa huko Horebu, mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Yaani baada ya amri, lazima amri yoyote ikitolewa, ukiivunja upate hukumu, uhukumiwe. Kwa hiyo anamaanisha kutakuwa ni wakati ambao watahukumiwa. Sasa kipindi hicho akasema Mungu huwa na hapa ni pazuri sana. Akasema hivi, basi nyinyi ambao ni ninyi, anazungumza na ninyi, kumbuka wale watu wanaoitwa ninyi, sio kila mtu. Kwa hiyo anayebisha hatuna shida naye, kwa sababu ye sio ninyi, ye hayumo kwenye ninyi, yeye sio ndugu. Kwa hiyo we pinga tu, pinga unavyoweza. Oh, William Branham sijui nini, yeye sio Elia, sijui nini. We bisha umalize, we sio ndugu. Haya ni masuala yanahusu ndugu. We jirani yanakuhusu nini? Kwa nini unaleta umbea? Kwa nini kimbelembele kwenye mambo ya ndugu? Mambo ya ndugu, we unakuja kudai mirathi kwa watu ambao hujazaliwa kwenye familia yetu, unataka mirathi ya nini? Huna haki. Kuna sifa za mirathi zinahusu ndugu, na sisi ndio tumeahidiwa wapole watairithi nchi. Wapole ndio sisi. Sasa sisi tunajiandaa kurithi mambo yetu sisi ndugu, ndugu wa Yesu. Haleluya. Ndugu wa Yesu ndio ndugu wa Paulo, ndio ndugu wa nani? Ndio sisi. Tunataka kupanga mambo yetu ya mirathi. Oh, hapana, hapana. Unapinga nini? Huwezi kupinga namna hiyo. Mungu awabariki. Angalia, nitawapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Amen. Amina. Sasa hiyo nitawapelekea Elia nabii kabla, yaani hiyo siku inavyokaribia tu kuja, tarajieni kumpokea Elia nabii. Amen. Elia nabii mtarajie. Sasa Mungu siku zote, Mungu anaamini, Mungu hafanyi jambo, anapenda sana watu. Na amesema nitawapelekea Elia nabii. Maanake Mungu anataka waletee mwanadamu mwenzetu. Amen. Lakini ampeleke yeye akiwa amempa ujumbe wa kututambulisha. Haleluya. Siku tunayoishi. Tuijue siku tunayoishi. Lakini zaidi ya hapo kutusaidia, kutupatia taa, kwa sababu tumesikia taa ni neno. Tuwe na taa, tutembee na taa, tuweze kuiona njia. Amen. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Amen. Mioyo ya baba, imani ya mitume ipate kuja kwetu. Haleluya. Kama mitume hawakuwa na wachungaji wa kike, na sisi mioyo ya baba zetu ndio inayotufanya tuwafukuze mimbarani, sio hiari yetu. Moyo wa baba uko ndani, moyo wa baba Paulo uko ndani, moyo wa baba Petro uko ndani, moyo wa baba Filipo uko ndani. Wale mitume ndio baba zetu jamani, mioyo yao iko ndani yetu. Mnatutarajia tufanye nini? Hatuwezi kuhubiri injili kibiashara.
Baba zetu walipewa bure, walitoa bure, tutatoa bure. Haleluya, haleluya! Hivyo ndivyo baba zetu walivyokuwa, na sisi tunapaswa kuwa kama baba zetu, kwa sababu ukichukua moyo wa mtu ukaingiza ndani ya mtu, anakuwa yeye. Haleluya, amen. Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana, na mioyo ya watoto pia iwaelekee baba zao, kwa sababu baba zetu nao kuna vitu ambavyo hawakuvifahamu. Baba zetu wao hawakuwahi kuishi wakati wa AI. Kwa hiyo majaribu yao ni tofauti na yetu. Na sisi tumeambiwa ya kwamba bila sisi, pasipo sisi wao hawawezi kukamilishwa. Hiyo ndipo sisi tunaporudi. Amen. Kundi linaloshinda majaribu ya kiwango cha juu kabisa ni sisi. Ninataka niwaambie kitu. Ukitaka kupima ya kwamba we ni mshindi, na hili nalisema kwa uzito sana, katika kizazi hiki lazima ushinde nguvu ya ushawishi wa teknolojia, uovu unaopitia kwenye teknolojia. Hivi ni kusema hatua ya kwanza, fanikiwa kuishinda simu yako. Ukifanikiwa kuishinda simu, kwa sababu shetani amechukua teknolojia yote akakukabidhi wewe unatembea nayo, lakini ndio chombo chake kikuu sana cha uovu. Mtu aliyefanikiwa kushinda simu kwenye kizazi hiki ameshinda, ni hakika utaingia. Simu ni shetani mkubwa sana. Smartphone. Kwanza smartphone maana yake ni nini unajua? Ni simu yenye akili. Mtu smart maana yake ni mtu mwerevu. Unasema simu nyerevu. Na mwerevu alikuwa bustani ya Eden. Mnamjua? Sasa simu hii tumebeba kitu, tumembeba mwerevu mkononi. Na tunapaswa sisi tumshinde mwerevu. Hapo kidogo amina zimepungua na kumekuwa na baridi kidogo, kwa sababu huyo mwerevu anapendwa mno. Mimi nawaambia simu yako ni kifo chako. Na sasa kama wewe ni ndugu, hii ndio jambo mnalolipenda. Kama wewe ni ndugu, simu ikikuharibu, Mungu akubali. Hata Mungu hawezi kukubali wewe usiingie, kwa sababu kama wewe ni mteule wake, kama wewe ni sehemu yake, utaenda tu. Lakini lazima akukungute mpaka, yaani lazima ulipie upuzi wote ulioupatia kwenye simu. Yaani lazima ulipishwe na hayo malipizi yanauma. Yanauma, lakini utalipa tu. Na ni afadhali ulipe uende kuliko usilipe. Maana kama hulipi wewe unaona fanyi chochote, haumo, sio ndugu. Sio ndugu yetu. Amen. Mungu awabariki sana. Turudi kwenye andiko letu kwanza upya tena kwenye Wathesalonike. Si tumesha connect, tunarudi huku tunamalizia. Amen. Anasema hivi: lakini ndugu, sura ya 5. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, okay. Mstari wa 4. Bali ninyi ndugu, hammo wapi? Hammo wapi? Kwa hiyo ambao siku ya Bwana inawajia kwa kushtukiza, kwa kuwa surprise, ni walioko wapi? Walioko wapi? Na karibu dunia nzima, karibu kila kanisa, karibu kila mhubiri huwa wanahubiri, tunangoja Yesu atakuja siku moja tu, ghafla atakuja. Wote wanamgoja aje ghafla. Maana yake hiyo ni dalili ya kuwa gizani. Sisi hatusemi anakuja ghafla. Kwanza nisikilizeni vizuri. Sisi tunajua vizuri sana kuhusu kuja kwake, na labda naweza nikashtua nikasema tayari tunaye. Hatushtuliwi. Tunajua yeye anakujaje na yeye ni nani, na kabla hajaja tuliahidiwa tutapelekewa Eliya nabii. Kwa hiyo tukishapokea Eliya nabii, yeye anatupeleka kutuonyesha aliko, na alihubiri ujumbe unaitwa Tazama Yesu Aliko. Kwa hiyo umeshaonyeshwa aliko. Sasa wewe unaulizia unamgoja yupi?
Wakati uliambiwa tazama Yesu, ila tu watu hawajui Yesu ni nini. Yeye ni neno. Tazama neno liliko. Twende kwenye andiko jingine. Mathayo sura ya ngoja kwanza twende hapo alafu tutaenda. Ngoja. Bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Wana wa nini? Wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi, ninyi inakuwa sisi. Sisi maanake kama tukisema sisi, unajipima na wewe humo. Sisi si wa usiku wala wa giza, basi tusilale usingizi kama wengine. Maana wengine wamechapa, wameuchapa. Bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Wale wao wanalewa saa ngapi? Usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni kwa maneno, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake,